Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi hii. Aidha, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima wa kuweza kushiriki katika shughuli zetu za leo hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, shukurani zangu za dhati pamoja na pongezi ziende kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta mswada wa sheria hii ambayo itapelekea kuanzishwa kwa mamlaka ya serikali mtandao na ambayo jukumu lake kubwa litakuwa ni pamoja na mambo mengine usimamizi na utekelezaji wa huduma za e-government na vile vile usimamizi wa data za kielektroniki pamoja na masuala yanayohusiana na hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala na serikali za mitaa na nikiri kwamba tumepata fursa pana kabisa ya kusoma na kuarticulate mswada huu na tumepata mashirikiano makubwa kabisa kwa wakala pamoja na wizara ambayo inasimamia wakala wa serikali mtandao kwa sasa. Tumepata maelezo ya kina kabisa na naamini kwamba kwa niaba ya wenzangu unaweza kuthibitisha hili kwamba tumearticulate vizuri mswada huu. Lakini la kufurahisha zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba serikali karibu iliyachukua maoni yetu mengi tulipokuwa tumetoa na imeyaingiza katika mswada huu. Tunapongeza sana serikali. Lakini kwa umahiri mkubwa, nachukua fursa hii kwa niaba ya wenzangu wajumbe wa kamati kupongeza umahiri wa kazi za mtendaji mkuu wa wakala wa serikali mtandao Dr. Bakari Jabiri. Anafanya kazi nzuri sana na hatimaye kuthibitisha kwamba sasa wakala, ili tuweze kudhibiti na kusimamia serikali mtandao, lazima uende kuwa mamlaka. Tunapongeza sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada hizi zinazoendelea, vile vile bunge letu tukufu limeonyesha mfano, na leo wakati tunataka kupitisha kuundwa kwa mamlaka ya serikali mtandao, leo hii tumethibitisha kwamba hata bunge letu linaelekea katika matumizi ya mtandao, kwa maana kwamba order paper yetu ilikuwa katika simu zetu. Baadhi tumekuja kufundishana humu humu ndani, lakini ultimately kwamba tumepata order paper kwenye electronic devices. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, dhana ya serikali mtandao pamoja na mambo mengine vile vile inaendana kabisa na sio tu kuweka mifumo ya elektroniki kwa ajili ya kutoa service kwa wananchi, lakini vile vile ili tuone kwamba dhana hii ya serikali mtandao iwe beneficial, ni kwamba service delivery kwa wananchi iwe imekuwa enhanced, iwe imekuwa imeimarika. Na hili tumeanza kwa sababu sasa hivi tunakuja tu tunaweka sheria kwa ajili ya mamlaka, lakini serikali yetu imeingia katika initiative hizi za kutoa services kwa wananchi kwa kupitia njia ya mitandao kwa muda mrefu sana. Tukianza pengine kwa upande wa hazina, kuna hizi electronic fiscal devices kwa ajili ya kukusanya mapato, na hili pamoja na changamoto zake, lakini tumeendelea kufanikiwa kwenye hili, na hili limepelekea kwamba sasa hivi serikali mapato yake yanaongezeka kutokana na enhanced devices au enhanced hizi services ambazo zinatumia elektroniki. Hata hivyo vile vile uanzishwaji wa e-government gateway umeenhance kwa kiasi kikubwa sana, malipo mengi yanafanyika mtandao, yanafanyika katika mtandao. Katika utaratibu huu naipongeza sana shirika letu la nyumba NHC, sasa hivi linakwenda vizuri, na katika hilo yani kumekuwa hakuna matatizo so far, wanajitahidi sana. Vile vile pamoja na Wizara ya Fedha, mabenki yetu yameendelea kutumia e-government initiative. Lakini kwa upande mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, e-government sio tu kutumia IT, lakini e-government lazima iendane na dhana ya reliability ya services yenyewe, iendane vile vile na credibility ya vifaa ambavyo vinatumia e-government. Kwa Kwa mfano sasa hivi tumeona kwamba kutakuwa kuna counters, kwa sababu sio kila mtu anapenda kuona maendeleo kama haya. Kuna baadhi ambayo hawapendi maendeleo, hawapendi sana kuiona nchi ina prosper. Wanakuwa wanakwamisha hizi juhudi. Mheshimiwa Naibu Spika, tukiona sasa hivi tumeanza kukamata vifaa vya kielektroniki ambavyo ni fake, EFDs ambazo ni fake. Dhana ni nzuri, lakini kuna watu wataingia humo na kuweka vitu ambavyo haviendani na dhana nzima. Kwa hiyo tutakuwa tuna kazi kubwa ambayo itakuwa inatukabili mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, security na trust ya e-government ni jambo kubwa na ni jambo la msingi. Kwa hiyo mamlaka yetu ambayo tunakwenda kuipa kazi hii ihakikishe kwamba kunakuwa kuna security na trust. Security kwa maana ya vifaa pamoja na mifumo, lakini trust ambayo wananchi wataipa serikali kwa ajili ya kutumia mifumo hii. Vile vile mamlaka yetu ihakikishe kwamba taasisi zote ambazo zinakwenda kuweka mifumo, yani e-government systems, ziwe zina focus kwenye maeneo mapana zaidi: accessibility, integrity, accountability pamoja na transparency, lakini vile vile kuwe kuna usiri, confidentiality kwenye mifumo yenyewe. Mifumo hii ni zaidi ya kutoa service delivery, lakini vile vile inakwenda pamoja na security. Changamoto ambazo zitatukabili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima ziangaliwe. Kwanza tunahakika kwamba kwa sababu sasa hivi tumekwenda kuweka sheria na ni lazima kwa taasisi zetu ziingie katika mifumo hii, kutakuwa kuna leadership failures. Si kila mtu kwenye taasisi zetu ambazo zitatakiwa zitoe services kwa kutumia electronic ways atakuwa na knowledge ya kuweza kuinstall na kuweza kudevelop systems ambazo zitatoa hizi services. Kwa hivyo bila shaka mtendaji mkuu yoyote ambaye atakuwepo katika mamlaka hii ahakikishe kwamba hizi taasisi ambazo atazisimamia ziwe na viongozi ambao watakuwa na maono ya kutumia hii mifumo ya kielektroniki. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunapokwenda katika mifumo hii tuhakikishe kwamba tunaondosha digital divides. Manake sio kila mtu atakuwa na uwezo wa kutumia hizi electronic systems. Kwa maana hiyo, despite kwamba tunaondoka hapa tunakwenda sasa officially kwenda katika kutekeleza hii e-government, ni lazima serikali iangalie mbadala wa watu ambao watakuwa hawamo katika hiyo digital community. Yaani wao sasa huduma wanazitaka, lakini watafanya nini wakati wao hawako included katika hii electronic age ama digital divides? Kwa hiyo ni lazima serikali iangalie namna gani itaweza kuaddress issues hizi. Maeneo ni tofauti, lakini kuna mahitaji tofauti. Kuna watu ambao watakuwa na ulemavu ambao hawaoni, hawawezi kutumia vifaa kama hivi. Wao wanakuwa taking care vipi kwenye maeneo yao? Lakini vile vile kuna maeneo ambayo kutakuwa hakuna mitandao. Je, watu kama hao au wananchi kama hao wanataka huduma lakini hawana system ya kufikiwa na huduma, wanafanyiwa nini kwenye maeneo kama haya? Ni lazima mamlaka yetu iangalie namna bora zaidi ya kuweza kuarticulate issues kama hizo ambazo definitely zipo na zinaendelea kweli. Lakini vile vile kuna umuhimu mkubwa wa kufanya data protection, data protection tunasemaje? Kuzilinda taarifa za watumiaji. Kwa mfano tunaweza tukapata wapi risiti na vitu vingine kama hivyo. Coordination. Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima kuwe kuna coordination ya maeneo ambayo huduma hizi zinatolewa na maeneo ambapo wananchi wanafikia. Kuwe kuna at national level, lakini kuwe katika regional level na kuwe katika district level. Kote huko lazima kuwe kuna uratibu mzuri. Kuna sehemu moja nilikwenda, Mheshimiwa Naibu Spika, kupata huduma, lakini system ikawa imefeli. Yule mtu ananiambia sasa niende makao makuu, yeye mwenyewe hajaweza kuaddress jambo kama lile. Kwa hivyo mamlaka yetu ihakikishe kwamba kunakuwa kuna technical skills na vile vile kuwe kuna coordination katika kutoa huduma hizi. Inflexibility vile vile ya workplaces zetu ziwe, kuna watu wataresist Kuna watu wataresist tu hizi changes. Vipi hao tuna articulate na tuna articulate na vipi tunaweza hii issue tuka address. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, si kwa umuhimu lakini naomba nili address hii sheria yetu ni sheria ambayo itakuwa inatumika kwa taasisi ambazo zitakuwa ziko kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar kuna e-government as well, lakini hatujaoneshwa, ama pengine labda waziri atakapokuja atuambie ni namna gani sasa wataweza ku converge pamoja na mamlaka ambazo zinatoa e-services kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu e-services, e-government is all about also security. Sasa tujue kwamba mifumo yetu yote inakuwa katika level nzuri zaidi za kiusalama. Hapa patahitaji mwelekeo wa sera. Sasa je, ni sehemu gani ambazo serikali zetu mbili hizi zitaweza kukutana na kuweza kueleza mikakati ya kisera kwa ajili ya kutoa usalama wa mifumo yetu ambayo itatumika katika serikali kwa ajili ya kutoa huduma pamoja na mambo mengineyo. Otherwise, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na naunga mkono hoja. Asante.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.